Kwamba naye anaweza akapanda. Kitabu cha Mithali sura ya 6, Mithali sura ya 6 na mstari wa 14. Sorry, naomba nianzie mstari wa 12 na kuendelea mpaka 14. Mithali sura ya 6 na mstari wa 12 na kuendelea. Nitasoma mpaka 14. Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu. Hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu, huwaashiria watu kwa vidole vyake. Mna upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Kama una Biblia ya kawaida unaweza ukapigia mstari hilo neno, hupanda mbegu za magomvi. Pigia mstari hilo neno la msingi sana. Unapojifunza Biblia, pigia mstari hilo neno, ni la msingi sana. Hupanda mbegu za magomvi. Tunamuona mpanzi namba 2 naye ana kazi ya kupanda vitu vyake. Mungu kama ni mpanzi namba 1, anapanda mambo mema, anapanda vitu vizuri, anapanda utayari, anapanda prosperity, anapanda mafanikio, anapanda hatua kwa hatua za watu, anaweza akapanda vitu. Ukiniona mimi nimesimama hapa nalisema neno la uzima, au mtumishi yoyote wa Mungu amesimama mahala analisema neno la uzima, au mwimbaji wa nyimbo za Injili anaimba, anamwimbia Yesu, mtu yule sio bure. Mungu ameingia gharama ya kupanda utayari wa kazi ya Mungu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hakuna mtu duniani anayeweza akainuka mwenyewe na kuanza kuhubiri Injili pasipo Bwana kumpeleka. Na Mungu kabla hajakupeleka huwa anakuita kwanza pembeni, alafu anakufundisha mambo, anakulisha maarifa, anakulisha ujuzi, anakufundisha maandiko. Yale anayokufanyia Bwana ndio anapanda kwako. Ina maana wewe unakuwa mbegu ili uende kwa watu ukazae wengine. Amen. Ndio maana ukimuona mtumishi wa Mungu yoyote analisema neno la uzima, kabla ya kuja hapa mbele kusema na wewe, Mungu aliwahi kumuita pembeni kwanza, akapanda vitu, akapanda vitu, akapanda vitu, akapanda vitu mpaka vikatosha. Mungu akasema sasa imetosha, nenda na kutuma. Na ndio maana Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake hivi, msiondoke mjini mpaka mtakapovikwa uweza. Kwa nini? Kwa sababu alijua nimekaa na nyie miaka 3, nimekaa na nyie wakati fulani, lakini bado hamjatosha. Yaani hamjatosha kwenda kuwafesi walimwengu. Msiondoke kwanza, muipokee nguvu, na mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu aliposhuka katika wanafunzi wa Yesu, kutokea pale wakaanza kusambaa. Kila mmoja akaondoka kwa njia yake, kila mmoja kwenda kuhubiri Injili na kueneza ufalme. Na sababu hiyo sasa, kwa sababu wao walifanyika kuwa mbegu, walipandwa, mimi na wewe leo ni matunda ya mbegu ile. Hebu wapigie makofi watumishi wote wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu ana kazi ya kupanda kwenye konde, lakini Ibilisi pia anapanda kwenye konde. Hili andiko nataka uone sasa kutokea hapa ili twende vizuri sana. Unaona Yesu anawaambia kwamba lile konde ni ulimwengu. Fuatilia hili andiko. Kwa nini Yesu alikuwa anatumia mifano? Nikwambie kidogo. Yesu alikuwa anajua kabisa kwamba hii jamii inayoishi nayo imeshika mapokeo tangu enzi za Musa. Walikuwa hawajui mambo ya ufalme wa Mungu, hawajui. Wao wanajua mapokeo na sheria za Musa. Ndio maana Yesu alikuwa anaongea nao kwa mifano sana, anajaribu kuwafumbafumba sana ili kujaribu kuneutralize magomvi. Kama Yesu angekuwa anaongea mambo yote hadharani, wangempinga hata miaka 3 asingefikisha. Alikuwa anajaribu kucamouflage mambo fulani ili angalau awaweke kwenye puzzle, kwenye mafumbo, washindwe la kufanya, wakose kuamua vitu kwa ghafla. Na ndio maana Yesu alikuwa akifundisha anatumia mafumbo, anatumia mifano ili angalau kuwafumbafumba, kule mbele mtakuja muelewe. Haleluya watu wa Mungu. Utaona sasa anawaambia sasa, na jambo ambalo nimelishangaa sana hapa, ukichunguza hili andiko vizuri sana, nataka uone makusudi ya Mungu yalivyo. Kwenye Mathayo hiyo 13, wakati Yesu anawapa mfano wa magugu, ametoa mfano wa magugu kuambia jamani, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu ambaye amechukua mbegu akaenda kwenye konde akazipanda. Huo ni mfano wa kwanza, lakini Yesu hakuishia hapo. Ukiangalia ule mstari wa 31, 13:31, angalia mfano mwingine tena. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake. Mstari wa 33 akatoa mfano mwingine tena, akawaambia mfano mwingine, Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu iliyoitwa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Yesu hakuishia kwenye mfano wa magugu, aliwapa mfano mwingine, akawapa mfano mwingine tena. Lakini wanafunzi wakamwambia, hii mifano yote miwili uliyoitoa hatuna shaka nayo, lakini ule mfano wa magugu hebu tufafanulie. Kwa nini walitaka kufafanuliwa mfano wa magugu? Kwa sababu mfano wa magugu ndio unaishi mpaka leo. Anasema sasa kwenye mfano wa magugu kwamba, na ndio maana utaona ile sura ya 36, 13:36 Mathayo, turudie tena pale. Nataka neno hili likae ndani yako sana sana sana, ili liwe msingi mzuri sana. Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakisema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye mbegu njema ni mwana wa Adamu. Huyo wa kwanza. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule muovu. Yesu anawaambia lile konde ni ulimwengu. Manake leo hii kwenye ulimwengu tulio nao, kwenye konde tunaloishi hapa, Yesu ana kazi ya kupanda mbegu njema. Kitu gani kinachoitwa mbegu njema? Unaweza ukawaza hivi, mtumishi wa Mungu, unapochukua mbegu ya mahindi kwenda kupanda, zile ni mfano wa mbegu. Kwenye ulimwengu wa roho, tafasiri ya neno mbegu ni tofauti na kwenye ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ukisema mbegu, unaweza ukajua ni ya mpunga au ya mahindi au ya choroko au ya mbaazi au ya kunde. Lakini ukisema kwenye ulimwengu wa roho, kitu gani kinachoitwa mbegu? Ni chochote kinachoweza kumultiply. Nirudie tena. Katika ulimwengu wa rohoni, kitu kinachoitwa mbegu ni chochote chenye uwezo wa kujitawanya, kujimultiply zaidi ya kilivyo, kikazaa vingine. Na ndio maana kwa mfano, kuna baadhi ya aina ya matoleo unaweza kuitem jina lake kama mbegu, unapeleka sadaka kama mbegu. Maana yake ni nini? Unalenga, unaipeleka kwa Bwana ili kutokea pale ijitawanye, ifungue mirija mbalimbali ya biashara. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini pia jambo la kushangaza, hata mwanadamu anaweza kuwa mbegu. Kuna watu kwenye uso wa nchi wamepandwa hapa Tanzania, wao ni mbegu kwa ajili ya kanisa. Kuna watu wamepandwa kuwa mbegu kwenye familia zao. Kuna watu wamepandwa kuwa mbegu kwenye ofisi waliopo. Umewekwa mahala wewe ni mbegu. Na mbegu ina kanuni tatu. Kanuni ya kwanza ni lazima ife. Kanuni ya pili lazima ioze. Kanuni ya tatu lazima imee tena. Haleluya. Inakufaje, inaozeje, inameaje tena? Unapopandwa mahala kama mbegu njema, Mungu anakupanda kwenye familia kama mbegu njema. Kuna wakati wa kufa ili uzae mengi, kuna wakati wa kufa. Ule wakati wa kufa ndio wakati wa mateso, ndio wakati wa kutaabika, ndio wakati wa kupata shida. Unapofika pale kila mtu anasema umekwisha, hauna maana. Ukitoka hapo kuna wakati wa kuoza, unaoza kabisa, hakuna anayekukumbuka. Alafu kuna wakati wa kuinuka, ukiinuka unazaa wengi. Haleluya. Na ndio maana kila mtu ambaye ameinuka leo katika ufalme wa Mungu, analihubiri neno, amefanikiwa. Kuanza hapo kwanza. Rudi nyuma miaka 15 alikuwaje? Kuna mwingine alikuwa kijijini anatembea miguu inafunza. Lakini leo hii ni mtumishi wa Mungu mkubwa, huwezi kumsema vibaya, wala huwezi kuzungumza naye, huwezi kumpata kwa kawaida, huwezi. Kwa nini? Leo hii tayari ameshakuwa mbegu, anazaa watu kadha wa kadha. Lakini akiwa zamani kwenye wakati wa kufa na kuoza, hauwezi kumkumbuka. Kuna mwingine leo unapita kwenye wakati mgumu, huu ni wakati wako wa kufa na kuoza. Iko nyakati zinakuja, Mungu atakuamsha tena na utawazaa wengi kwa jina la Yesu. Amen. Na ndio maana hautakiwi kuwa depressed sana na situation ulio nayo. Kama mtu wa Mungu unayemwamini Yesu kwa dhati, hautakiwi kuishi kwa unachokiona, unatakiwa uishi kwa unachokiamini. Niliwahi kusema mahala fulani, kuna kitu kinaitwa sauti ya mazingira. Sauti ya mazingira ni kati ya weapon kali sana kwa mtu ambaye ana imani ya komsi komsa. Kama unaamini nusu nusu, unaweza kuface mazingira fulani ambayo ukajua kwa mazingira haya sitoboi, yaani mazingira yalivyo siwezi kufanikiwa. Lakini kama ni mtu wa imani, we mazingira yakiwa magumu, we zidisha imani zaidi, kwa sababu kuna watu wamepandwa kama mbegu. Ukipandwa kama mbegu, wengine wale wanaweza kuwa kawaida tu. Kuna mtu anaweza kuwa anafanikiwa, yani yeye hafungi, haombi, Maisha yake ni secular tu, hata kanisani umuoni, lakini maisha yamenyoka, ana hela kuliko wewe. Wewe ambaye unamlingana Bwana, unamtafuta Mungu, na kwa kadri unavyomtafuta Mungu sana ndio matatizo yanazidi. Mpaka unasema jamani, what happening? Wanakwambia huku kuna kliniki maalum ya kuvunja roho za ukoo, huko tayari. Unaambiwa kuna mahala fulani kuna semina njema kwa ajili ya kukomboa tumbo la uzazi, umefika. Unaambiwa basi zile semina zote zimekwisha, leo ndio Mungu anashuka ili kutetea. Upo pale unadandadanda sana, unatafuta wokovu. Ni kwa sababu wewe ni mbegu. Kuna wengine wale sio, wao ni matawi. Akichanua we muache tu. Haleluya. Usijifananishe na mtu. Ukiwa mbegu, tegemea utayapata mabaya, lakini utaimarika kuliko wale wengine na utazaa mengi kuliko wao. Haleluya. Shangilie Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo utakuja ugundue wazi kwamba hata sisi watu, hebu angalia kwa mfano kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya pili. Yeremia sura ya pili. Yeremia ile sura ya pili na mstari wa 20 na 21 nisome. Biblia inasema hivi: kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika. Kwa maana juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejiinamisha, ukafanya mambo ya ukahaba. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Hili andiko, nirudie mstari wa 21. Naona kuna mtu amenitolea macho sana baada ya kusoma hili andiko. Mstari wa 21. Yeremia sura ya pili mstari wa 21. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Haya ni maneno ya Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Anajaribu kuongea kwa habari ya watu fulani. Unaweza ukasema kuna issue inaitwa mbegu, kwamba wewe sio mbegu, lakini kibibilia wewe uliye hapa ni mbegu. Mimi unaniona hapa ni mbegu. Mungu amenipanda. Lakini hapa najaribu kusema nimekupanda, ulikuwa mbegu njema sana wakati nakupanda. Umegeukaje sasa kuwa mzabibu mwitu? Mungu anajaribu kuongea kwa habari ya mtu ambaye amemposition mahala kama mtu mtaua, kama mtumishi wake, lakini yule mtu akageuka akawa kitu cha ajabu. Lakini kwanza amepandwa kama mbegu. Kuna mtu mmoja ambaye alinipigia simu juzi akasema, mtumishi, ninaomba kuzungumza na wewe. Nikamwambia sawa. Akaanza kuniambia mambo ambayo nimeshangaa sana.